Bwana, kumekucha mjini kumekucha bwana, ni mambo mengi sana ambayo yana rise up of course katika kipande cha social media au mitandao ya kijamii, kwa sababu lifestyle ya ma celebrity wakubwa ndio ambayo yanatu rise up kutupa ma question mengi au maswali mengi ya kuweza kujiuliza na kuweza kuona kwamba ni nini ambacho kinaendelea baina ya hivi vitu ambavyo vinakuwa vina happen katika mitandao ya kijamii. So moja kati ya issue ambayo inazidi ku rise up na kuumiza vichwa vya watu wengi sana katika mitandao ya kijamii of course imeweza kuanzia kipande cha South Africa pale 257, kipande cha kwa Madiba naweza nikasema, ambako huko kumeweza ku rise up jambo ambalo limeweza kushangaza watu, lakini pia mpaka kuweza kufika hapa 255 ambako ndiko source kubwa naweza nikasema ya mchongo wote kuweza ku happen, na hii ni kwa sababu imeweza kuwahusu macelebrity wawili ambao ni wakubwa zaidi na ni magiant katika kila mmoja kwenye upande wake, mwingine ni giant katika upande wa celebrity tu katika mambo mbalimbali ya biashara, movies amekuwa akiact na vitu vinginezo, lakini kuna mwingine bwana ni superstar ambaye anafanya vizuri katika angle ya music. So kuna cloud kubwa ya watu ambao ameweza kuitengeneza kupitia mziki wake au talent yake ya kutengeneza vibango vingi sana au hits nyingi sana, ambazo hizi ndizo ambazo zimeendelea kusababisha pia aendelee kuwa ni nembo ya mtaa kwa namna moja nyingine, kwenda kufanya vizuri siku hadi siku kaa hizo. So kitu ambacho kimeweza ku happen bwana, of course kimeweza kuwa ni gumzo kwa watu wengi sana na kuweza kuwashangaza pia, kwa sababu kimeweza ku make headline kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka kwamba moja kati ya superstar bwana hayupo hapa Tanzania, yupo zake kwenye roots zake nje ya mipaka Tanzania, especially Dubai. So kuna jambo ambalo limeweza ku happen ambalo hili limeweza kushangaza watu wengi sana baada tu ya video ikiweza kumuonesha Zari the Boss Lady akiweza kutoa malalamiko mazito, lakini pia kutoa ujumbe mzito sana ukiweza kumdedicate mamake mzazi wa Diamond Platnumz ambaye huyu jina halisi kabisa anaenda kama Sandra, akiwa anamlalamikia mama Diamond Platnumz bwana kuhusiana na visanga ambavyo Diamond Platnumz amekuwa anavifanya kwa namna moja nyingine bwana. Hii imeweza kuwashangaza watu wengi sana na of course imetoa doubt pia, kwa sababu si kitu cha kawaida. Takriban miaka mingi sana imeweza kupita, hatujaweza kuona visanga kama hivi vikiweza kutokea kwamba Diamond Platnumz bwana analalamikiwa au kuwashwa moto na Zari the Boss Lady, lakini Zari bwana ameweza kufanya hiki kitu katika video ambayo ina trend kutoka mjini Snapchat, ambako huko ndiko ambako amekuwa akishare lifestyle yake 100%. Na hii bwana ni video ambayo imekuwa ikimuonesha bwana Zari the Boss Lady akiwa anamlalamikia Diamond Platnumz kwamba right now bwana amekuwa ni mtu ambaye sio ana take care kwa watoto wake, ni mtu ambaye amepunguza ile kuweza kuwatekea watoto wake, kuweza kuwaangalia, lakini pia kuweza kuwatumia mahitaji na kuhakikisha kwamba watoto wake basi wanaendelea kuishi lifestyle ambayo ni nzuri, ila tu amemwachia, ni kama vile amemziria fulani hivi Zari the Boss Lady, akiamini kwamba ana uwezo wa kuweza kuwalinda, kuweza kuwachunga na kuwafanyia kitu chochote ambacho wanakuwa wanakitaka watoto zake ambao anaitwa Tiffah na Nillan. So hili ni jambo ambalo of course limeweza kumuumiza sana Zari the Boss Lady kwa kipindi cha muda mrefu sana, kwa sababu anaamini kwamba kuna mchango ambao Diamond Platnumz inabidi awe anauonesha siku hadi siku. So sio kwamba anakuwa anakaa tu always akiamini kwamba yeye ndiye ambaye anaweza kawa ni take care giver, lakini child bearing wa kuweza kuwalea watoto, kuweza kuwapa kila kitu, kwa sababu kumbuka watoto wake bwana wanaishi kipande cha South Africa, ndiko ambako anakaa nao, lakini hakai nao Diamond Platnumz. So hii imekuwa ni kama sababu hivi ya Diamond Platnumz kuwa anawaacha sana watoto wake na Zari the Boss Lady, na hichi ndio kitu ambacho of course kimeweza kumpa pia hasira pia hata Zari the Boss Lady kujikuta anazungumza maneno ambayo ni ya shit kwa Diamond Platnumz. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hivi vitu vyote bwana vimekuwa vikimake headline, lakini pia vikishangaza watu wengi sana kutokana na kwamba Diamond Platnumz bwana tunamwona kabisa dhahiri shahiri kwamba net worth yake alionayo ni kubwa, takriban kama milioni 15 sasa hivi zinaenda, yani ni bilionea wa Tanzania shillings. So hiyo inakwambia kwamba ana uwezo wa kutake care, lakini pia na kuweza kufanya vitu vyote. So kwa nini hahitaji kuweza kuput on that energy, kuwork on that energy ya kuelea watoto wake na vitu kama hivyo bwana? Watu wengi wameweza kudoubt na hivi vitu kwamba huenda tu Zari the Boss Lady bwana Ameweza kuamka tu kwenye usingizi wake, lakini pia akaona kwamba kwa kuwa right now rada zake hazisomi kwamba ni mtu ambaye yuko on trending sana, ambaye anazungumziwa sana, akatafuta sababu ya kutaka kurudi on peak, kwa sababu mtu kama Diamond Platnumz bwana, ukimzungumzia tu obvious, basi lazima uende on trending kwa namna moja nyingine, na ndio kitu ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady, na hii imemsababishia watu wengi sana kuweza kumpata, lakini pia kuweza kujua na kuendelea kumzungumza na kuhakikisha bwana amerudi katika midomo ya watu, na kila mmoja amekuwa akimzungumza katika namna yake kwamba kuidefine hii situation kwamba ikoje. Kuna wengine wameweza kuidefine kwamba ni Zari the Boss Lady mwenyewe amekuwa akitafuta tu trending fulani hivi ya kwenda kwenye peak ili ahakikishe basi makampuni yanaendelea kumwamini, kwa sababu unapozidi kutrend ndipo ambapo hata makampuni yanaweza kukupa endorsement mbalimbali, lakini pia na kusababishia pia mikwanja izidi kuongezeka kwa namna moja au nyingine. Lakini changamoto ambayo ipo ni kwamba kama vile anakuwa anamchafua Diamond Platnumz, na moja kati ya kitu ambacho mamake na Diamond Platnumz ambaye anaenda kwa jina la Mama Dangote au Sandra kuweza kujikuta kwamba ameweza kupanic na hii situation na kujaribu kumuuliza Diamond Platnumz kiundani, lakini Diamond ameweza kuonesha baadhi ya payslip zake, lakini pia message zake ambazo amekuwa akituma mikwanja mingi sana kwenye account ya watoto wake kuhakikisha kama anapewa take care kuanzia kwenye ada, misosi, mazingira yote, na hiyo ikionyesha dhahiri shahiri kwamba ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akiplay part yake as a man kuhakikisha watoto wake wanaishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni bora, lakini pia ambayo of course atazidi kuwafanya waendelee kuenjoy na kuto kupitia tabu ambazo sio za lazima kwa namna moja au nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Na hii ni kitu ambayo of course kwa mamake na Diamond Platnumz of course imeweza kumpa vision ambazo nakasema ya tofauti kuweza kumwangalia Zari katika engo ambayo imekuwa ni mbaya sana, kwamba kumbe ana uwezo hata kuriski kuweza kuwazungumzia watoto wake vibaya, kumzungumzia mtu ambaye walishai kuwa katika mahusiano na waweza kuzaa naye vibaya, kisa tu kuweza kubaki on trending na kuweza kupata pesa na vitu kama hivyo. So hii kitu of course imeweza kumfanya pia aweze kumtafsiri katika engo hiyo ambayo imekuwa sio nzuri, lakini Diamond Platnumz bado inaonekana ameweza kukwaza sana na hichi kitu, na of course kimeweza kumtoa katika ile mudi yake ambayo alikuwepo nayo ya kuweza kuenjoy akiwa yuko na mpenzi wake Zuchu kipande cha Dubai. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.